KTN Leo na Zubeida Koome na Ali Manzu.
Jioni njema mtazamaji, jioni hii ya siku ya Ijumaa ikiwa ni tarehe 18 mwezi wa Oktoba mwaka 2013. Karibu kwenye taarifa kamili za KTN Leo.
Na mtazamaji, ni siku ambayo ilikuwa ikisubiriwa kwa hamu kote ulimwenguni, kwani ni siku ambayo meza ya KTN Leo itaweza kukufichulia ukweli wa mambo kuhusu yaliyojiri wakati taifa lilitekwa nyara na magaidi katika jumba la Westgate.
Kando na hayo, pia tuna taarifa kutoka kingo za mahakamani hapa nchini Kenya, na vilevile tutakujuza iwapo siku ya Jumatatu imetolewa na kuwa siku kuu. Usiende mbali, tuanze na vidokezo.
And after in-depth interrogation of all issues, it is the unanimous resolution of the Commission that the Chief Registrar of the Judiciary is hereby removed from office with immediate effect.
Vita katika idara ya mahakama vya noga huku JSC yamtimua msajili wa mahakama Gladys Shollei.
Hamasisho la angukia sikio la kufa Garissa, wanaoishi na virusi vya ukimwi bado wanatengwa.
Watu wanne wauawa baada ya vita kuzuka upya huko Baragoi.
Mtoto wa miaka 9 aliyetekwa nyara na mchungaji mmoja huko Mombasa apatikana Malaba.
Taarifa za KTN Leo ndio zinaanza hivi sasa mtazamaji. Hayawi hayawi hatimaye yamekuwa, na zimekuwa siku nyingi za kubashiri tu na siku nyingi za kunong'onezana kuhusu kilichojiri wakati taifa lilivyokuwa limetekwa nyara na magaidi katika jumba la kibiashara la Westgate hapa Nairobi. Wakenya zaidi ya 60 walipoteza maisha yao katika jumba la Westgate, lakini hadi sasa Wakenya wengine hawajui ukweli kuhusu yaliyojiri katika jumba la Westgate. Je, ukweli ni kweli kuna waliokuwa wametekwa nyara na magaidi na kuzuiliwa katika jumba hilo? Na je, ni kweli kuna magaidi ambao waliouawa na wanajeshi?
Je, wanajeshi waliokuwa Westgate walipora mali au la? Na kubwa zaidi, kwa siku 4 Wakenya walikuwa mateka wa Al-Shabaab, lakini uvamizi Westgate ulichukua siku 4 hizo au kuna fiche? Meza ya upekuzi ya Jicho Pevu na Inside Story usiku na mchana wamekuwa wakidurusu kila ukurasa na kufanya mahojiano kupitia hatua kwa hatua video za CCTV kutoka jumba la Westgate, na sasa wako tayari kukusimulia kilichojiri bila kuficha lolote. Meza hii ilifanikiwa kupata picha za pekee kuhusu matukio ya Westgate.
Mtazamaji, usiambiwe tena, maanake sisi hatutaki kuendelea tu kuzungumza, bali tizama makala haya ambayo yatakao kujia katika muda usiokuwa mrefu, maanake ni makala marefu zaidi ambayo tumeandaa kila ambacho kilichojiri wakati huo, na mwanahabari mpekuzi Muhammad Ali atakuwa ni mwenye kujia na makala hayo. Lakini kabla ya hapo, mtazamaji, wacha kwanza twende kwa taarifa ambazo tuliweza kukusanya kutoka kwa wanahabari wenzangu tofauti. Na tume ya huduma za mahakama JSC imemtimua msajili mkuu wa idara ya mahakama Gladys Boss Shollei mara moja na kuagiza tume ya ufisadi kuanzisha uchunguzi kuhusu madai ambayo yanamkabili Shollei. Mwenyekiti wa tume hiyo ambaye pia ni jaji mkuu Daktari Willy Mutunga amesema Gladys Boss Shollei alionyesha kiburi na utovu wa nidhamu kwenye mgogoro wake na tume hiyo.
Aidha, Gladys Shollei amesema tume hiyo ilikuwa imepanga njama ya kumtimua kutoka wadhifa wake ili ikitumia vikao vya kumhoji faraghani kama kisingizio tu. Shollei amesema atawasilisha kesi mahakamani kupinga kutimuliwa kwake.
Na mtazamaji, taarifa hiyo tuambiwa kwamba itakuja kwenye muda usokuwa mrefu, pia subiri kidogo tu. Lakini katika taarifa nyingine, maafisa wa polisi wanaendelea kumsaka mchungaji mmoja wa kanisa huko Mombasa kwa kuhusika katika kumteka nyara mvulana wa umri wa miaka 9 katika eneo la Mariakani.
Yadaiwa mchungaji huyo alimtorosha mvulana huyo hadi mpakani Malaba kama njia ya kulipiza kisasi baada ya kufurushwa kutoka kanisa hilo ambalo pia ndiko anafaa kufanya kazi babake mtoto huyo.
Hata hivyo, mtoto huyo wa kiume aliweza kupatikana akiwa salama.
Kwenye kituo cha polisi cha Mariakani ambako hatimaye mvulana umri wa miaka 9 Moses Mulega alijumuika na familia yake iliyomkosa kwa siku nyingi. Moses alipotea ghafla akielekea dukani kulingana na wazazi wake ambao walimtafuta kwa wiki mbili wasijue aliko.
Tulizunguka mpaka saa 6 usiku hatukuona mtoto. Jumapili asubuhi nilirauka stage, pengine kuwe mtu aliyechukua mtoto anataka kusafiri kwenda naye Mombasa ama Nairobi. Sikuona.
Lakini kulingana na kijana huyo, mchungaji wa kanisa lao ndiye aliyemchukua njiani na kumtorosha hadi nchini Uganda bila kushuku kuwa alikuwa na nia mbaya.
Alafu akasimamisha pikipiki, tukalipa pesa, tukaenda hadi Weybridge. Weybridge kwa kuna magari ya Dubai. Akasimamisha lori. Alivyosimamisha lori, akalipa pesa, tukaingia ndani, tukaenda hadi kwa tunaenda Nairobi.
Ni alikofika nchini Uganda ambako pia alimtafutia shule asome. Lakini juhudi za maafisa wa polisi zilirahisishwa na arafa alizotuma mchungaji huyo na dadake ambaye alipata kuishi na mvulana huyo nchini Uganda.
The lady confessed that the young boy was there for 4 days and had since left.
Na hatimaye akapatikana katika mpaka wa Malaba baada ya msako zaidi. Mchungaji huyo hata hivyo hakunaswa. Kwa sasa polisi wamechapisha picha zake ili atiwe nguvuni. Mchungaji huyo anasemekana kufanya kitendo hicho kama njia ya kulipiza kisasi kwa kanisa hilo ambako alikuwa amefurushwa awali. Agnes Penda, KTN Leo.
Na mtazamaji, katika taarifa za hivi punde ni kwamba mahakama ya kimataifa ya ICC imemruhusu Rais Uhuru Kenyatta kutokuwepo katika vikao vyote huko The Hague. Katika uamuzi huu, hata hivyo, Rais Kenyatta anapaswa kuwepo binafsi. Vile vile Rais Kenyatta atakuwa The Hague wakati kila upande utakuwa unatoa taarifa za kwanza za kesi zao. Vile vile Rais Kenyatta atakuwa The Hague pale waathiriwa watakuwa wanawasilisha msimamo wao. Na kama uamuzi huu utakubaliwa, Rais Kenyatta pia atatakiwa kuwa The Hague pale uamuzi wa kesi yake utakapotolewa. Kwa taarifa kamili tizama taarifa za Kiingereza. Na kwa kurudia tu, iwapo imekupita mtazamaji, ni kwamba mahakama ya kimataifa ya ICC imemruhusu Rais Uhuru Kenyatta kutokuwepo katika vikao vyote huko The Hague. Katika uamuzi huu, hata hivyo, Rais Kenyatta anapaswa kuwepo binafsi. Vile vile Rais Kenyatta atakuwa The Hague wakati kila upande utakuwa unatoa taarifa za kwanza za kesi zao. Vile vile Rais Kenyatta atatakiwa kuwa The Hague pale waathiriwa watakuwa wanawasilisha misimamo yao. Na kama uamuzi huu utawakubaliwa, Rais Kenyatta pia atatakiwa kuwa Hague pale uamuzi wa kesi yake utakapotolewa. Kwa taarifa kamili tizama taarifa zetu za mwendo wa saa 3. Mahakama ya na mkunradhi, tume ya huduma za mahakama JSC imemtimua aliyekuwa msajili mkuu wa mahakama hiyo Gladys Shollei mara moja na kuagiza tume ya ufisadi kuanzisha uchunguzi kuhusu madai yanayomkabili Shollei. Mwenyekiti wa tume hiyo ambaye pia ni jaji mkuu Daktari Willy Mutunga amesema Gladys Shollei alionyesha kiburi na utovu wa nidhamu kwenye mgogoro wake na tume hiyo.
The Judicial Service Commission met today and reached a decision. It has been a long, tortuous but necessary journey because JSC committed itself to a scrupulous and fair process to inquire into the matters of great public interest. In spite of widespread provocation, JSC has deliberately made no public statements in order to protect the process and to respect the decision made earlier by both parties not to try the matter in the media. And after in-depth interrogation of all issues, it is the unanimous resolution of the Commission that the Chief Registrar of the Judiciary is hereby removed from office with immediate effect for 1. Incompetence, 2. Misbehavior, 3. Violations of prescribed code of conduct for judicial officers, 4. Violation of Chapter 6 and Article 232 of the Constitution of Kenya. And lastly, insubordination. In light of the gravity of the issues that inform Mrs. Shollei's removal, the JSC hereby invites The Ethics and Anti-Corruption Commission to commence a root and branch investigation of all matters in issue.
Mtazamaji, watu wanaoishi na virusi vya ukimwi hususan eneo la kaskazini mashariki hapa nchini Kenya bado wanatengwa, ingawa kumekuwa na harakati za kuhamasisha jamii kuhusiana na swala hili. Huko mjini Garissa, wasichana wawili wadogo ambao wanaishi kwa unyanyapaa baada ya mlezi wao kuwatimua baada ya kugunduliwa kuwa wanaishi na virusi vya ukimwi. Hamza Yusuf aliweza kuzungumza na wasichana hao ambao upweke sasa ndio mlezi wao.
Zaidi ya miaka 10 sasa, hali hii ya kutengwa kwa watoto wawili hawa wa kike ndiyo taswira ambayo imesalia katika boma hili, jambo ambalo linahitaji msaada wa dharura. Japo sura na majina yao tunayabana, uchungu, hofu na wasiwasi walio na wasichana hawa wawili ni dhahiri katika kila wanalotamka.
Mama yetu amekufa.
Ni watoto walio na virusi vya ukimwi ambao wamesalia tu kuteseka baada ya msamaria mwema aliyoweka chini ya usimamizi wake kuwafurusha kwa madai kwamba eti wangeambukiza wanawe virusi vya ukimwi. Watoto hawa ambao kwa sasa nitawatambulisha kama Amina na Hadija wameyapitia mengi tangu walipozaliwa, kwani kwanza yadaiwa kuwa mama yao mzazi alipogundua kuwa amewaambukiza ugonjwa huo aliwafurusha akisema hawana maisha tena, na hapo walijipata chini ya mlezi mpya ambaye kisha aliwapa kisogo. Msichana wa kwanza aliacha shule mwaka jana kwa kuwa watoto wenzake walijitenga naye kwa hofu ya kuwa kucheza au kula naye wangeambukizwa virusi vya ukimwi, sababu ya yeye kujaribu kujitoa uhai. Njama hiyo ilipotibuka, akageukia maisha ya ombaomba ili kudhibiti mahitaji yake na yale ya dadake mdogo. Anaporejea nyumbani baada ya kupiga mguu mchana kutwa, taswira inayokukaribisha ni ya kimya na ya upekwe. Tukajiuliza baba yao yuko wapi? Hatukuchelea, tukaanza safari ya kumtafuta baba yao ambaye alitueleza kwamba watoto walio na virusi vya ukimwi hapa hutengwa katika jamii.
Kuna mtu anakodeshea nyumba, ni shida sana. Nyumba ndio shida kabisa, ile kubwa sana.
Tulipojaribu kupiga hodi katika ofisi ya shirika husika mjini Garissa, tulioambiwa hayakuwa tofauti.
And since August last year, we have not received any funding to support the civil society organizations that normally cater for the infected.
Je, fedha zinazotengwa kila mwaka ziko wapi? Hamza Yusuf, KTN Leo Masalani, Garissa.
Mtazamaji, jambo la kusikitisha sana unapoona bado masala ya unyanyapaa tuko nayo katika jamii, hususan katika karne hii ya leo. Naendelea kutazama taarifa za KTN Leo.
Usiende mbali, kwani makala ya Jicho Pevu yatakujia katika muda usiokuwa mrefu.
Kwenye makala ya tulioandalia basi hii leo tunalikunjua jamvi la Jicho Pevu kuhusiana na uvamizi wa Westgate.
Katika kamusi ya leo tunaangazia neno mgwisho. Mgwisho ni mkia wa mnyama kama vile ng'ombe unaowambwa kwenye kipande cha mti na aghalabu hubebwa na baadhi ya viongozi au watu wa jamii fulani. Mfano katika sentensi, rais wa kwanza wa taifa hili alikuwa akiubeba mgwisho kila alipoenda.
Unatazama KTN Leo.
Karibu mtazamaji kwa taarifa zaidi.
Naam, mtazamaji, katika masharti ya hivi punde kutoka mahakama ya ICC ni kwamba mahakama ya ICC imetoa uamuzi na kumruhusu Rais Uhuru Kenyatta kutokuwepo binafsi mbele ya mahakama hiyo katika vikao vyote vya kusikiza kesi yake itakapoanza Novemba 12. Uamuzi huu ambao ulipitishwa kwa pamoja, lakini jaji anayeongoza kesi ya Kenyatta Kuniko Ozaki akapinga. Uamuzi wa wengi hata hivyo unamtaka Kenyatta kuwepo Hague katika vikao vifuatavyo. Siku ya kwanza ya kesi yake kuanza huko The Hague Novemba 12. Vile vile pale pande zote zitakapokuwa pande zote za washtakiwa na upande wa mashtaka watakapokuwa wakitoa taarifa zao za ufunguzi. Vile vile Kenyatta atatakiwa kuwepo The Hague pale waathiriwa watakapokuwa wanawasilisha taarifa zao. Na Rais Kenyatta pia Atatakiwa kuwepo binafsi huko The Hague pale uamuzi utatolewa kuhusiana na kesi yake. Mtazamaji, ni masharti ya hivi punde kutoka mahakama ya ICC. Watu wanne wamefariki huku wengine wawili wakijeruhiwa vibaya baada ya makabiliano kuzuka kijiji cha Waso Rongai huko Baragoi leo asubuhi. Hadi sasa shirika la Msalaba Mwekundu limewasafirisha watu wawili waliokuwa na majeraha ya risasi kutoka hospitali kuu ya wilaya Baragoi hadi katika hospitali kuu ya Kenyatta kwa matibabu. Watu wengine sita walitibiwa na maafisa wa shirika la Msalaba Mwekundu na kuwa katika hali tulivu. Ingawa vyombo vya usalama havijathibitisha chanzo cha makabiliano hayo, inaaminika mzozo wa mipaka kuwa kiini cha makabiliano hayo. Jamii za Wasamburu na Waturkana zimekuwa zikizozania sehemu hiyo. Naam, mtazamaji, tunachukua mapumziko mafupi, lakini muda si muda tutaingia viwanjani kwa taarifa za michezo.
Kumbuka pia kando na makala yale ambayo Jicho Pevu pia yatakujia mtazamaji, kwa hiyo usiende mbali.
Tulioandalia michezoni, wanariadha wa mbio fupi wajiandaa kwa mashindano ya dunia.
Unatazama KTN Leo.
Mtazamaji, nacheka baadhi ya watu ambao tunawasiliana nao, wengine wanalalama kwamba landlord anataka kuzima stima. Hata hivyo, kwenye taarifa za michezo, wanariadha wa mbio fupi hapa nchini sasa watapata nafasi ama fursa ya kuonyesha talanta zao katika makala ya kwanza ya mbio za dunia za kupokezana vijiti nchini Bahamas mwaka ujao. Idara ya magereza tayari imezindua msimu mpya wa mazoezi kama matayarisho ya kuweza kufuzu kwenye mashindano hayo ya dunia.
Kenya haijakuwa ikifanya vyema katika mashindano ya mbio fupi tangu mashindano ya Olimpiki ya Munich Ujerumani mwaka wa 72. Ingawaje Kenya iliwakilishwa na wanariadha wachache katika mashindano ya Olimpiki ya mwaka jana jijini London, matokeo bado hayaridhishi ikilinganishwa na mbio zingine.
If you don't qualify through the World Relays, then you cannot have a relay team in the Olympics.
Lakini baada ya shirikisho la riadha duniani IAAF kuanzisha mashindano ya dunia ya kupokezana kijiti yani relays, wanariadha wa Kenya sasa wana nafasi ya kubadilisha mtindo huo. Kwa sasa kocha Stephen Mwaniki anashughulikia matayarisho ya wanariadha wa idara ya magereza.
We must be ready by April so that we'll be able to pick the best for the country, and hopefully Kenya will be able to be among the top countries in Bahamas.
Magereza inajivunia wanariadha wengi wenye uzoefu wakiwemo bingwa wa zamani wa mbio za mita 400 Thomas Musembi ambaye anarejea kwenye mashindano baada ya kuuguza jeraha.
Sprinters wako wanatambulikana, lakini sasa wanatambulikana kama kuna those relays ambazo zimewekwa, itafanya hata turudi kwa ile enzi ya zamani vile watu wa zamani walikuwa wanakimbia in 1972.
Makala ya kwanza ya mashindano ya dunia ya kupokezana kijiti yatafanyika mwezi Mei mwaka ujao nchini Bahamas. Lynn Wachira, KTN Michezo.
KTN Leo Michezo inaletwa kwako na GoTV Shield.
Kufikia hapa tuna la ziada. Tumeamua leo baadhi ya taarifa tuziweke kando ili tu tuwape muda zaidi wa kuangalia makala ya Jicho Pevu ambayo atakujia kwenye muda usiokuwa mrefu. Kumbuka ni makala ambayo yataangazia zaidi kilichoendelea ndani yale maduka ya Westgate wakati taifa la Kenya lilipovamiwa na wale ambao wanajulikana kama wanamgambo wa kundi la Al-Shabaab na kuweza kuteka nyara kwa muda, lakini hali hiyo tuliweza kupambana nayo na hatimaye Kenya sasa inasonga mbele. Lakini je, ni yapi ambayo yaliyojiri hususan wakati huo?
Na mtazamaji, Inside Story utaletewa na John Allan Namu katika taarifa za Friday Briefing ambazo utasomewa na Betty Kyalo na aliyekuwa mbunge wa Bumula Bifwoli Wakoli.
Nite Manzu, uwe na usiku mwanana. Aise, tukutane siku ya Jumapili kwenye sherehe za Mashujaa.
Nami ni Zubeida Koome, uwe na wikendi njema.